Iwapo mswada wa BBI utafanyiwa msasa au la, ni swali gumu ambalo bunge linatarajiwa kuamua wiki hii, wabunge na maseneta wakitarajiwa kujadili na kupitisha au kuangusha mswada huo wiki hii. Alhamisi iliyopita wabunge waligawanyika, wengine wakiwa na msimamo kuwa bunge lina uwezo wa kubadili mswada huo, baadhi yao wakihoji bunge halina uwezo wa kufanya hivyo. Spika wa bunge Justin Muturi anatarajiwa kutoa mwelekeo iwapo bunge litafanyia mswada huo marekebisho au la. Mwenyekiti wa kamati ya BBI Dennis Waweru ameshikilia kuwa bunge halina uwezo kikatiba kurekebisha hata makosa kwenye mswada uliohusisha wananchi. Chama cha ODM hii leo kimekiri kuwa kuna migawanyiko katika wanachama wake, kikisema ni kawaida katika chama chochote kile kinachoruhusu demokrasia. Hata hivyo, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, ODM imeshikilia kuwa ni kinukuu, katika chama chenye demokrasia kama ODM, wanachama wanaruhusiwa kutokubaliana na baadaye kukubaliana kuhusu suala muhimu kama la kubadili katiba. ODM wameendelea kusema kuwa ni kinukuu, kama chama tungependa kuwaarifu wanachama wetu na umma kwa jumla kuwa wabunge wetu wanatofautiana tu kuhusu masuala kadhaa, lakini wana makubaliano ya pamoja kwamba wote watapitisha mswada huo siku ya kupiga kura, mwisho wa nukuu.
Hii BBI tunataka ipitishwe.
Mrengo mmoja unaoongozwa na seneta wa Siaya James Orengo unapendekeza BBI ifanyiwe msasa zaidi na bunge, hasa katika suala la ugavi wa maeneo bunge mapya 70. Mrengo mwingine unaoongozwa na mbunge wa Suba Kusini John Mbadi ukishikilia kuwa bunge halina uwezo wowote wa kufanyia BBI marekebisho.
Wazee na wazee ni wakina mama pia wakikutana, kama kuna swala fulani tunaichunguza na kuangalia ya kwamba tunatoka hapa na njia ambao vile Waislamu wanasema ndia njia ambayo imenyoka.
Malumbano hayo yamedhihirika katika hafla eneo la Nyanza, wafuasi wa ODM wakifurusha baadhi ya wabunge wake kwa madai ya kutokuwa na uaminifu kwa chama. Wabunge wa mrengo unaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wameshikilia kuwa BBI haitafanyiwa marekebisho yoyote. Wale wa Tangatanga wanaunga mkono naibu Rais William Ruto wakisema kuwa hawatapitisha mswada huo. Giverson Maina, K24, Nairobi.